Siku hii ya leo ni siku ambayo inatupa injili ya ushindi mara baada ya mateso na dhiki. Ni siku ambayo inatangaza kwamba ingawa usiku unakuwako, lakini asubuhi inakuja tena, inakuja upesi. Ni siku ambayo tunaona ingawa mateso na dhiki na shida vinaweza kuruhusiwa kwenye maisha ya mtu, lakini mwisho wa watu wa Mungu ni heshima na utukufu mkubwa, na wala sio aibu na kuanguka. Siku ya leo inatupa injili ya kwamba ingawa adui anaweza akakusudia mema, lakini jambo lile lile adui alilolikusudia kwa mabaya, lakini Mungu atalikusudia kwa mema. Jambo lile adui analoweza kulikusudia kwenye maisha yako kwamba hili nitalitumia ni ubaya ili nimwangamize, lile lile linaweza likawa wokovu na ushindi mkuu. Bila Yesu kuangikwa msalabani, angefanana na mitume na manabii wengine wote waliotangulia kabla yake, maana nao walifanya miujiza na ishara na kuponya watu, lakini hakuna aliyesulubiwa akafa na akafufuka. Kikamtofautisha, na kwa sababu hiyo Mungu akamkirimia jina linalopita majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Siku ya leo inatukumbusha ya kwamba ingawa kilio kinaweza kukesha usiku kucha, lakini furaha itakuja asubuhi. Siku ya leo inatukumbusha usishindane na mtu mwenye neema, kwa sababu mtu mwenye neema ndani yake anaweza akawa si chochote, si lolote, yuko utupu, anatemewa mate, anapigwa mjeledi, anadhihakiwa, yuko msalabani, anataabishwa. Lakini mtu mwenye neema huwezi jua kesho ikiingia Jumapili atakuwa mtu wa namna gani. Hey! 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 Siku ya leo inatukumbusha kwamba neno lina nguvu, neno lina nguvu kuliko mazingira alionayo mtu. Kila mtu alimkatia tamaa Yesu. Nini kinapatikana kwenye Jumapili pili ya Pasaka kama ya jana? Kila mmoja ana ukimya, amenyamaza, ametulia, anajua hapa kuna shida. Yesu alisema ni mfalme wa wafalme, amekufa kabla hajawa mfalme. Yeye alisema ni baba wa milele, amekufa kabla hajawa baba wa nini? Baba gani wa milele? Amekufa. Lakini kumbe lile neno alilolitamka kwamba imempasa mwana wa Adamu kufa na kutendwa mabaya, kusalitiwa na kujeruhiwa na kufa na kuzikwa, lakini baada ya siku tatu, kama Yona alivyotoka katika tumbo la samaki, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa katika tumbo la dunia kwa muda wa siku tatu, lakini baada ya hapo atainuka tena. Neno likiwa ndani ya maisha ya mtu linaweza kumtoa kutoka kwa wafu, akafufuka kutoka kusikotarajiwa, akatoka kusikotegemewa, akatoka kusikofikiriwa, akainuka kutoka kwa wafu. Pia akasema neno lina nguvu ya kuibua yaliyofichwa, yaliyofukiwa, yaliyouawa na yaliyozikwa katika jina la Yesu. Siku ya leo ni Injili inatuambia ukiwa ndani ya Kristo mwisho wako ni mwema, hautakuwa mwisho wa uharibifu. Sema mwisho wangu Siku zote utakuwa mwema wa utukufu mkubwa kuliko mwanzo wake, kwa sababu ndio nguvu ya ufufuo. Paulo mtume anaandika, anasema, natamani nimjue Kristo na zaidi sana uweza wake wa kufufuka. Kwa nini ajue uweza wake wa kufufuka? Kwa sababu ile ni pointi ambayo mtu akiifikia ni mwisho wa ukurasa wa maisha ya mtu huyo. Lakini anatamani ajue siri na nguvu na uweza uliomfanya yeye aliyeonekana amefikia mwisho aamke tena kutoka kaburini, atembee akiwa mzima tena mwenye utukufu zaidi na mwenye nguvu zaidi na mwenye mamlaka zaidi. Siku kama ya leo inatufundisha ya kwamba ingawa Kristo alitembea juu ya uso wa dunia kama mwanakondoo wa kuchinjwa, lakini hakufufuka kama mwanakondoo wa kuchinjwa. Alifufuka kama simba wa kabila ya Yuda, ambaye yeye hakuweza tena kuingia mikononi mwa yoyote, bali yeye alifufuka kama jiwe kuu la pembeni ambalo anasema mtu yoyote akiliangukia atavunjika vunjika, na yoyote litakalomwangukia atapondwa kabisa. Sema katika jina la Yesu, sauti yako yote katika jina la Yesu. Siku hii ya leo naondoka na ufunuo wa kunyanyuka, kufufuka na kuinuka upande wa pili kama mtu aliye wa utukufu mkubwa kuliko hali yangu ya kwanza niliyokuwa nayo. Nilikuwa kama mwanakondoo wa kuchinjwa, lakini nimefufuliwa kama simba wa Yuda, naam, kama jiwe kuu la pembeni. Siku ya leo tena inaendelea kutupa ufunuo na ufahamu kwamba ingawa Kristo alikaa pamoja na wenye mwili, aliishi pamoja na wenye mwili, alizaliwa na mama mwenye mwili na alikula pamoja na wenye mwili, lakini hakuwa mwanadamu wa kawaida. Maana kama angalikuwa mwanadamu wa kawaida asingeweza kutoka mautini. Mwambie mwenzako, ingawa unakaa na mimi mwenye mwili na kuishi na mimi katika mwili huu, lakini mimi ni roho halisi ya Kristo Yesu mwenyewe ya ufufuo, sio mtu wa kawaida, ingawa nimeuvaa mwili wenye kawaida. Am I having a church in this place? Am I having a people in this place? Anaandika Paulo mtume, anasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, naye ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Siku ya leo inatupa ufunuo kwamba Roho iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu ndio Roho tuliyepewa sisi akae na sisi. Yule Roho wa Kristo aliyemfufua kutoka kwa wafu, yule yule na nguvu ile ile na uweza ule ule na mamlaka yale yale na cheo kile kile na madaraka yale yale, yeye ndiye anayekaa ndani yetu. Anasema na yeye hatakaa na wewe akuangalia unapigika. Atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kufa, atauisha na ndoa zenu zilizo katika hali ya kufa kufa, atauisha na wokovu wenu ulio katika hali ya kufa kufa, atauisha na maisha yenu yaliyo katika hali ya kufa kufa, atauisha na vipawa vyenu vilivyo katika hali ya kufa kufa. Sema huisha, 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 huisha katika jina la Yesu. Oh, glory to God, glory to God, glory to God. Kristo kupitia siku hii anatufundisha Kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wake mwenyewe yote yanawezekana. Kristo kupitia siku ya leo anatufundisha usishindane na wenye mwili kwa nguvu za ugali, usishindane na wenye mwili kwa maneno ya kinywa chako, usishindane na wenye mwili kwa uweza wa damu na nyama, bali uko uweza unaoweza kufanya mambo magumu na makubwa kuliko vile uwezavyo wewe. Yeye angalishindana nao, Mungu asingelitukuzwa, lakini yeye alimkabidhi Mungu. Maandiko yanasema ilipofika saa 9 akapiga Eloi Eloi lama sabakitani, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akasikiliza, akaona kuna ukimya mwingi, akasema Baba, mikononi mwako ninaweka roho yangu. Maisha yaliyo mikononi mwa Mungu yana nguvu, yana thamani, yana uwezo, yana baraka, yana njia pasipo na njia, yana mkate katikati ya nyika na jangwa, yana maji katikati ya mwamba, yana dhahabu na shaba katikati ya milima, yana uzima katikati ya mauti, yana furaha katikati ya kilio na machozi. Alipoona hana anachoweza kufanya, hakumwambia mbona umenigongelea, mbona umenigongomelea msumari. Akawaambia Baba, mikononi mwako. Sema leo, sauti yako leo, mikononi mwa Mungu ninayakabidhi maisha yangu, ili yawe na nguvu sawa sawa na za Mungu wangu, ili yawe na uweza sawa sawa na Mungu wangu, ili yawe na mamlaka sawa sawa na ya Mungu wangu, katika jina la Yesu. Siku kama ya leo inatupa shule kwamba utakapomtii Mungu kwa mambo madogo au mambo makubwa, mambo rahisi au mambo mazito, kwa kumtii kwake hawezi akakutelekeza. Yesu alimtii baba yake. Ndivyo kitabu kile cha Filipi kinavyozungumza sura ya 2 kuanzia mstari wa 9. Anasema akawa mtiifu na kunyenyekea hata mauti, naam mauti ya msalaba. Alijaribu kumuomba baba yake kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mungu angekushirikisha kwamba ungepitia mapito fulani fulani, yawezekana ungemwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama unavyotaka wewe. Huo ni utii wa Kristo aliyouonyesha kwa Baba, lakini kwa kumtii Mungu, Mungu hakumtelekeza. Angekuwa kuzimu, amezikwa, roho yake iko kuzimu, halafu asiweze kufufuka, asiweze kutoka, wote tungesema Mungu akikuelekeza kitu uwe makini, unaweza ukapotea. Mwambie wenzako kwa kumtii Mungu, mwangalie usoni, mwambie kwa kumtii Mungu huwezi ukatelekezwa. Utaenda, kila mtu mbona anaomba, mbona anaenda kanisani, ila shida bado hazijaisha. Mwambie endelea kutii. Hakuna aliyewahi kutelekezwa kwa kumtii Mungu, hayupo wala hata kuwepo. Kwa kumtii Mungu hakuna aliyetelekezwa, hayupo. Hautaaibika kwa kumtii Mungu. Nasema hautaaibika kwa kumtii Mungu. Hautainama chini kwa kumtii Mungu. Hautaangalia chini kwa kumtii Mungu. Hautasema kwa nini nilimtumikia. Hautasema kwa nini nilimwamini. Hautasema kwa nini nilitii. Hautasema kwa nini nilimfuata. Hautasema kwa nini nilimwamini. Kwa kumtii Mungu utatoka hapo gerezani, utatoka hapo chini, utatoka hapo utumwani, utatoka hapo kifungoni, utatoka hapo kwenye ugonjwa, utatoka hapo msibani, utatoka hapo kwenye dhambi, utatoka hapo mautini, katika jina la Yesu. Keti.
Ndivyo tunavyomuona mtu wa Mungu aitwaye Elisha. Anatoka kuvuka kutoka Yordani, anakabili Yeriko. Ndipo wana wa manabii wanatoka, wanamwambia, wewe, Roho wa Mungu yawezekana amemchukua baba yako Eliya akaenda akamtupa kwenye moja kati ya milima. Hivyo tunaomba tutume vijana 50 waende wakatafute tafute kwenye vichaka na milima. Yawezekana Roho Mtakatifu amemchukua hapa akaenda akamtelekeza huko. Akamwambia, jamani, msiende. Yule alichukuliwa kwa utaratibu. Niliona kabisa gari ya moto, niliona kabisa farasi, niliona kabisa wapanda farasi, niliona kabisa gari ya moto ikimchukua Eliya. Roho Mungu hawezi akamchukua akamtelekeza, asema tutume tu vijana. Mungu wako sio lazima kila mtu amuelewe. Kila mtu akimwelewa Mungu wako, huyo Mungu atakuwa hajakamilika. Maana Sulemani anasema nikujengee nyumba ya namna gani? Maana hata mbingu na mbingu na mbingu za mbingu haziwezi kutosha kuweka nafasi yako ya kukuabudia wewe. Akili yako iko juu sana, njia zako ziko juu sana, nguvu zako ziko juu sana, uwezo wako uko juu sana. Wewe sio mwanadamu. Keti, mwambie mwenzako, sio lazima umuelewe sana Mungu wangu. Ukimwelewa sana hata kuwa Mungu kamili. Ili awe Jehova, njia zake hazieleweki. Ni mafumbo kwa walio wengi, lakini ziko wazi kwa wale wamchao. Mungu atakutelekeza. Wakamwambia, wewe unasema amechukuliwa sasa hivi, twende tukamtafute, labda amefanya nini. Ni wale wapendwa wastahili, ni wale wapendwa ambao ukibarikiwa, Mungu amekuinua, umepata zabuni ya mamilioni ya shilingi, wanakuambia lakini inabidi uendelee kuwatamia hiyo huo muujiza wako, uendelee kuombea na kuwatamia, uendelee kuangalia adui asije akaingilia mahali. Unaambia, kwa nini umemuona adui aingilie sehemu? Wewe Mungu hawezi kuniingiza kwenye muujiza alafu akanitoa. Mungu hawezi kunibariki alafu akanilaani. Mungu hawezi kuniinua alafu akanishusha. Mungu hawezi kunipenda alafu akanichukia. Hey! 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 Ai. Keti kidogo. Mwambie zako, Mungu hawezi kunitelekeza wewe. Yesu akasema, Eloi, Eloi. Yesu, sijasema mwinjilisti wa Koe. Yesu akasema Eloi, Eloi. Lakini hata kama umenitelekeza, siwezi nikampa moyo wangu mtu yoyote. Wewe ambaye ninahisi kama umeniacha, mikononi mwako ninakukabidhi roho yangu. Nione kama utaniacha, nione kama utanipigania, nione kama utaniinua, nione kama utanisemea, nione kama utanitendea, nione kama utanifanyia. Piga kelele, sema, Bwana, mikononi mwako nayaweka maisha yangu. Anasema Shadraka na Meshaki na Abednego wanasema tulijua kwamba huenda angezuia siku ya kuabudu sanamu isitokee. Tuliipinga kwenye maombi. Sanamu ikiwa inajengwa sisi tunavunja, lakini sanamu ikajengwa. Tukasema siku ya uzinduzi isifike, siku ya uzinduzi imefika. Tukasema wakitaka kupiga ngoma na zomari na santuri na filimbi na zeze, watakaojaribu kupiga wapooze. Hawakupooza, wakatwanga. Kama tunaamini anaweza akatuokoa na moto wako we mfalme. Lakini ikitokea ameamua asituokoe, hatuna pa kwenda, hatuna cha kufanya, hatutasujudia sanamu, hatutaabudu kinyago, hatutaabudu kinyago. Hey!
Akawaambia, niwaambie ukweli mfalme, e mfalme uishi milele. Jambo hili hatuhitaji kujitetea. Tunajua mzee anaweza akatuokoa. Ikitokea ameona atutelekeze, hamna shida, mikononi mwake tumeweka maisha yetu. Bwana akaapa kwa mkono wake wa kuume akasema, sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Natabiri juu ya kichwa cha mtu hapa siku hii ya leo, katika jina la Yesu, yoyote ulio kwenye nyumba hii, Bwana hatakuacha, Bwana hatakutelekeza. Moto hautakula, laana haitakutafuna, umaskini hautakumaliza, dhambi haitakuua, shida hazitakuua, ukimwi hautakuua, kansa haitakuua, ajali haitakuua. Pokea utetezi katika jina la Yesu. Keti. Akasema tunajua uwezo wa kutuokoa anao, nguvu za kutuokoa anazo, sababu za kutuokoa anazo. Akiona asituokoe, tumekabidhi maisha yetu mikononi mwake. Ayubu anasema hata pasipo mwili huu taendelea kutoa macho, maana aliahidi atakuja. Nitamuona Bwana, nitamuona Bwana. Sijui una miaka mingapi, bado haujachelewa, utamuona Bwana kwenye nyumba yako. Sijui nyumba yako pika kiasi gani, lakini nakueleza utamuona Bwana. Sijui kazi yako imeharibikaje, lakini hata pasipo hiyo utamuona Bwana. Piga gesa, mnapokea.
Celebrate you, Jesus, somebody.
Keti. Muulize mtu anaitwa Yeremia. Ni nabii. Anaandika kitabu kile cha Yeremia sura ile 21. Maana ametoa unabii. Alafu ule unabii akaona unachelewa, hautatimia. Akasema, Mungu, ili neno nilisikia kwako, nina uhakika ni wewe uliyeniambia, lakini kama halitatokea, akasema Bwana amenihadaa nami nimehadaika. Yaani Bwana amenidanganya na mimi nimedanganya. Kumbe yeye ni Mungu, hasemi uongo. Anasema ingawa ile ahadi itachelewa, anasema endelea kuingoja, maana lazima kwa wakati wake itatimilika. Naongea na mtu anayesubiri ukombozi wake, naongea na mtu anayesubiri uponyaji wake, naongea na mtu anayesubiri siku ya ufufuo, naongea na mtu anayetazamia siku ya matumaini, naongea na mtu anayetazamia siku ya matendo makuu. Pokea neema.